Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza tena neno lake. Na siku ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Moja ya jambo ambalo ni la msingi katika maisha yetu ambalo Bwana ameliweka ndani yetu ni maamuzi. Mungu muweza wa yote, Mungu ni mwenye nguvu zote, lakini amejifunga katika utaratibu ambao ametuachia sisi kuamua. Ndio maana katika mambo mengi Mungu anasema anatuachia sisi wanadamu, ametupa utashi tujichagulie. Ndio maana kuna mahali anakuambia iko njia inayoonekana kuwa salama machoni pako, lakini mwisho wake unakuta ni njia ya mauti. Kuna mahali anasema mbele yako nimeweka njia ya uzima na njia ya mauti, ningekushauri uchague uzima. Kwa sababu gani? Mungu hataki kutuendesha kwenye maamuzi, hataki kutulazimisha kwenye maamuzi. Usipoamua kufuata anachotaka, Mungu halazimishi. Ndio maana ametupa Roho wake kama msaidizi, sio roho mlazimishi. Roho Mtakatifu anatusaidia ndani yetu kwa sababu anataka asiingilie ule uhuru wa kuamua ambao ameuweka ndani yetu. Kwa hivyo hivyo ulivyo, Mungu amekupa uwezo wa kufanya maamuzi, katika mambo mbalimbali. Lakini maamuzi yako utakayoyaamua hauwezi ukakwepa matokeo ya yale maamuzi unayoyaamua. Nilipokuwa ninatafakari sana kuhusu ujumbe huu, nguvu ya maamuzi, nikaja nikajua jambo moja kuwa maamuzi yana kawaida ya tofauti sana. Maamuzi yapo kwa namna ambayo usipoamua tayari umeamua kutokuamua, lakini pia ukiamua na umeamua sawa sawa na utapata matokeo yale yale ambayo umeyachagua kuamua. Mfano, tuchukue ulikuwa unatembea mahali ukafika mahali ambapo ni njia panda, kuna njia mbili, na katika hizo njia mbili hauwezi ukatembea kwenye njia zote hizo, na utakapofika hapo kwenye hiyo njia panda utaamua, lazima itakubidi ufanye maamuzi, ufanye machagulio, nitaenda kulia au nitaenda kushoto, nitaenda njia hii au nitaenda njia hii. Kwa usipoamua ukakaa kwenye njia panda ukasema kwa sababu sijui ninaamua niende wapi au njia ipi inanichanganya, nitakaa hapa, tayari umeamua kukaa hapo. Ni maamuzi. Ni maamuzi tena ni machaguo uliyoyachagua. Yaani hata usipoenda kokote kati ya hizo njia mbili ukabaki hapa kwenye center, bado umeamua kukaa kwenye center. Kwa maamuzi hayakuepeki. Maamuzi yani hayakuepeki, na maisha yetu yamejaa maamuzi na machagulio. Naishi hivyo ulivyo leo na mambo yako yote yalivyo sababu ya maamuzi. Umeamua kufanya unachokifanya, umeamua kuishi maisha unayoyaishi, umeamua kwenda hiyo unavyoenda, na unaweza pia ukaamua kubadilika au ukaendelea kwenda kwenye njia unayotaka kuiendea. Kwa nini nazungumzia hivi? Na tafakari yangu ilikuwa imeenda mbali kidogo, nikaja kugundua kuwa kumbe ndio maana tulipokuwa tunasoma mashuleni walikuwa wanapenda kutupa mambo ya majibu mengi, multiple choices. Wanakupa swali lakini wanakuwekea multiple choices, machagulio mengi, ili ujichagulie moja kati ya hayo mengi, na huwezi ukachagua ukasema yote ni ya kwangu. Ndio maana katika majibu yote moja unakuta ni la kweli na mengine sio ya kweli. Lakini hii ndio wamekuja kumbe wameiweka kwenye maisha, kumbe ipo kwenye maisha. Kwa walikuwa wanatufundisha tu kuwa sisi tujifunze kufanya machagulio, na utafanya machagulio sahihi pale ambapo utakuwa na uwezo wa kujua taarifa sahihi. Utakapokuwa na taarifa sahihi nyingi zitakusaidia kufanya machagulio sahihi kwenye kila eneo la maisha, kwenye mahusiano, kwenye kusonga mbele, kwenye kiuchumi, kwenye kila eneo la maisha yako utafanya maamuzi sahihi kutokana na taarifa sahihi ulizonazo. Usipokuwa na taarifa sahihi hauwezi ukafanya maamuzi sahihi. Kama unataka kuona mahali ambapo maamuzi ni muhimu sana, utasoma mmoja kati ya watu waliowahi kufanya maamuzi. Biblia yani maeneo mengi imejaa watu waliofanya maamuzi. Hata Bwana Yesu kwenda msalabani alikuwa ni maamuzi aliyoyaamua. Walijaribu kumshauri asiende, akakataa kwa sababu alikuwa ni maamuzi aliyokuwa ameyachukua. Utakuja kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea hapo. Utakuja usome habari za wakoma. Walikuwa na wakoma katika nchi walikuwa wametengwa, wana changamoto, wana njaa, wanaona tutakufa, wakafanya maamuzi ya kwenda kwenye jeshi la maadui ili wakapate huko msaada. Na kweli walipoenda, Bwana akakuza vishindo vya hatua zao, wakapata msaada Huko, wakapata vyakula huko, wale watu wakawakimbia, lakini pamoja na kuwa walikuwa ni wakoma. Kwa maisha yamejawa na maamuzi. Ili ufanye maamuzi sahihi, nimesema lazima uwe na taarifa sahihi. Taarifa sahihi zinaanza kutokana na kweli, kweli ambayo ni neno la Mungu. Ndio maana nasema neno la Mungu ndio kweli, watakase na hiyo kweli, kwa sababu neno la Mungu ndio kweli. Utakapokuwa unaanza kusoma neno la Mungu inakuletea kwanza kujua kweli mbalimbali. Kitu chochote ambacho unataka kukifanya unakipima na neno la Mungu. Utakapokuwa unapima hivyo, itakusaidia kujua kipi ni cha kweli na kipi ni sahihi cha kukiendea, ili usikwazane na Mungu. Leo nikuachie tu tafakari hiyo ndogo kwa ajili ya maamuzi, na wewe tafakari kabisa kila jambo unalokuwa unaamua lina matokeo yake. Kabla hujaamua, fikiri kabla ya kutenda. Kabla hujaamua, fikiri, tafakari, ona maamuzi sahihi, ona majibu, ona mwisho wa maamuzi yako kabla haujayaamua. Na ukiona hivyo itakusaidia kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu umeona mwisho wake kabla hata ya kuyaamua. Bwana akubariki na Bwana akupe neema. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, endelea kujifunza kutoka kwetu Gospel Stewards TV. Mungu akubariki sana. Amen.